Chomolewa mtu hapo hapo katikati ya hiyo. Hawa wanafahamu hata kwenye familia yetu walivyopata sekeseke kubwa. Kupigwa sio kawaida. Watu mzee akienda kunywa pombe kule wanaambia mzee, yani watoto wako wameokoka, yani kama mimi nachinja. Walikuwa hawajui kuokoka nini. Lakini leo watu wanaokoka wanatiwa moyo na familia yao. Watu ambao hawajaokoka wenyewe wanaambia umefanya jambo la maana sana kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda unaenda kushuhudia unapewa na chai unakunywa. Kuna wengine walienda kushuhudia hapo walikuja na hela.
Amina.
Mchungaji, tumepewa hela hii. Tumeenda kushuhudia tumepewa hela. Tumekataa, tumekataa lakini tumepewa hela.
Amen.
Kukua kwa kanisa sio kitu kikubwa sasa. Ni watu jinsi mlivyojipanga, mmejipangaje. Kujipanga vizuri utakuta kanisa linakuwa. Lakini pia sisi wenyewe lazima tufike mahali tukatae. Yaani wewe mwenyewe ufike mahali useme kwa nini tuwe wachache? Kwa sababu hata wewe kuna huduma na karama na vipawa vingine unavitaka, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Wewe unaimba, unaonaje kama utakuwa na waimbaji wenzako wazuri wana sauti nzuri? Sinakuwa nzuri?
Inapendeza.
Mko waimbaji watatu wanne, lakini mnaonaje mkiwa 20? Si mnaimba vizuri, mnashirikiana vizuri? Kwa nini? Mnapokuwa wengi mnahamasishana ninyi kwa ninyi. Na unajua hata kama ni nini, hata kama ni nini, unakuta simba pamoja na ukali wake, lakini wale mbwa wanatembeaga kikundi, wale wa porini, wale mbwa wa porini wakijikusanya kikundi, simba mwenyewe huyo ananyoosha maelezo. Unaona?
Mm.
Hata wewe mwanadamu pamoja na nguvu zako wewe, pita kwenye siafu, siafu wewe umetapakaa hapo, upiti.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ni wadudu wadogo lakini watakuletea shida, upiti pale.
Mm.
Pita kwenye nyuki. Unaona? Mtu anasema asipiti kuna nyuki, anajua wanashirikiana wale. Wakianza kukufuata ni shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kikubwa tu ni kuwa na moyo mmoja. Lakini si tu kuwa na moyo mmoja, kuzitambua roho ambazo zinaweza kuleta shida. Unajua shetani anachokifanya siku zote, Yesu alisema hivi, wanafunzi wake walipokwenda kupanda mbegu njema katika shamba, anasema kwamba, alikuwa anatoa mfano, anasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye aliwatuma watumwa wake kwenda kupanda mbegu njema katika shamba, lakini waliporudi wakalala. Walipolala, anasema asubuhi walipokwenda wakakuta zimeota na mbegu mbaya, magugu yameota. Sasa yule mtu, wale watumwa wakamwambia bwana wao, mbona sisi tulipanda mbegu nzuri, kwa nini yameota magugu? Yule bwana wao akawaambia, mlipolala adui naye alikuja akapanda nini? Magugu. Kwa hiyo mnapokuwa kanisani lazima watu wajifunze na wawe wana uwezo.
Magugu.
Na roho mbalimbali zinaweza zikapandwa kanisani wakati mwingine, msipokuwa na uwezo wa kuzitambua na kuzielewa, unaweza ukasema hii ni nini? Tuko pamoja?
Amen.
Lazima mjue kusomana, ujue kabisa kwamba mwenzangu kuna roho imemuingia sio nzuri, na ujue namna ya kumsaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamsaidiaje? Kwa sababu wakati mwingine shetani huwa ana mtindo wa watu mnaenda mbele anawarudisha nyuma. Alafu wakati mwingine kwa ujinga mwingine anaona kabisa hapa shetani anataka kuturudisha nyuma, alafu na yeye anasupport. Ni kweli, kumbe anasupport roho ya shetani iliyoko ndani ya mtu. Ameipa nafasi, imeingia, sasa anaisupport. Tuko pamoja? Lakini tutakapokuwa na viongozi, hawa viongozi watakuwa macho, watajifunza, watatrainiwa kuzitambua hizo roho ndani ya kanisa, kujua ziko kwa nani na nani. Na wakati mwingine watu wengine sio tu kwenda kuwasaidia, kufika pale kusema kuna kitu kama hiki, kumwambia wewe usiondoke, wewe kaa, lakini kwenye maombezi piga maombi pale, zile roho zinawaachia. Hivi kumbe tulikuwa tumevamiwa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kanisa la Mungu lifanye kazi kwa msaada wa mchungaji. Mchungaji anaweza kwenda asipate nafasi ya kumtembelea Onita, lakini Rose anaweza akamtembelea Onita. Onita, mtu akikutembelea unajisikiaje? Unajisikia vibaya? Si unafurahi? Kwanza akimuona tu Rose ameenda anaanza kucheka. Ah, karibu. Anajisikia kumbe hao watu kweli wananipenda. Unaona? Tayari huduma imeshafanyika. Haya, anaweza akakosekana mtu wa kwenda kumtembelea Samueli. Justine akaenda akamtembelea Samueli. Ah, karibu karibu karibu. Amemkaribisha pale Samueli. Anajisikia vizuri kwamba kumbe ninapendwa, kuna wenzangu wanaonipenda. Kumbe nina watu na wenzangu ambao tunashirikiana nao. Bwana Yesu asifiwe